Amebakisha tu miaka 4. Miaka 4 ni kidogo sana.
Wakazi wa eneo la Kone katika kaunti ndogo ya Tana-Delta wanaishi kwa hofu baada ya kupoteza mifugo kwa tuhuma za maji yenye sumu kwenye bwawa pekee la maji katika eneo hilo. Walidai kuwa wamepoteza zaidi ya ng'ombe 300 katika kipindi cha miezi mitatu baada ya kunywa maji hayo. Wakiongozwa na Molu Isa, wakazi hao sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwaokoa kutokana na hasara zaidi. Kijiji cha Kone kiko kilomita 180 kutoka mji wa Garsen na kinapakana na mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki, ambapo kumekuwa na mzozo isiyokwisha kuhusiana na umiliki wa ardhi, huku shirika la huduma ya wanyamapori nchini wakidai kuwa kijiji hicho kilikuwa ndani ya mbuga hiyo, huku wakazi wakidai kuwa KWS imevamia ardhi yao.
Ya hii maji hatujui ni sumu gani imewekwa. Maradhi kwa ng'ombe yetu imekwisha karibu 300 na kitu. Hata punda sahii hatuna punda ya kuhamia, punda nyingi zimekufa. Ni karibu mwezi 3 ndio tumeona dalili hii kitoka mwanzo. Sahii hata binadamu wengine wanaenda wanaharisha na kisha hata wafugo zimeanza kufa, mandovu nao zimeanza kuja kufa.
Ng'ombe inakuja kunywa, ukiachilia saa hiyo hiyo, baada ya masaa nusu saa unakuta ng'ombe imekauka kabisa, hata haina damu, inaanguka inakufa. Ukikuja ukichinja ile ng'ombe, ukitoboa nini kwa tumbo yake, hata imekauka kabisa. Kwa dakika 30 ng'ombe.